Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Nami Mr. Official Lorenzo Mnyama, mtangazaji wa Moz Public TV, na hii ni Moz Public TV na kwenda kuletea update nzuri kali ambazo zinazijiri siku baada ya siku. So tumekutana na Mwamba, atakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine yanafuata. Blaza, vipi?
Fresh.
Kwema?
Kama ka Dua sana.
Mambo mengine yanasemaje? Unyama mwingi sana kwa leo.
Of course.
Mbona hizi style zinatisha sana, kuna nini?
Si tupo location brother.
Ndio umeamua ufanye vitu kama hivi yani.
Yenyewe ndio imeomba tufanye hivi.
Okay, basi asante.
Yeah.
Okay, labda ndugu zangu wa Moz Public na mafansi wako wangetaka kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Chita 19.
Chita 19.
Yeah.
Na wewe ni mwanamuziki, ulianza kazi yako lini?
Nimeshakuwa na muda kwenye kazi yangu.
Labda inaweza ikagharimu miaka mingapi, miezi, siku, wiki?
No, so miezi na miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Na kwenye miaka 6 hiyo una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Miaka 6 sasa hivi na nyimbo 16. Lakini ambazo zipo out sasa hivi ni nyimbo 5 na nyingine ambayo tunashoot hapa tunaiachia next week tu hapa.
Una nyimbo 16 ambazo zipo mtandaoni 5. Na hii ambayo mnaachia leo ndio itakuwa ya 6. Okay, ni vizuri. Labda na mambo ambayo unayafanya wewe kama wewe huko na nyimbo ambazo unazipiga, labda ni mnashirikiana na watu kadha wa kadha, au ni ya kwako mwenyewe au ni ya kundi?
Yeah, ni ya lebo.
Ya lebo.
Of course.
Ya, na lebo yenu inaitwaje?
Lebo yetu inaitwa Traders Music.
Ya Traders Music ina nyimbo 16.
Ndio hiyo hiyo ambazo nimekuambia. Kwa sababu sisi wote waga tunaimba, kuna mara mtu anaweza kaimba peke yake na nyingine tunaimba wote pamoja.
Lakini zote zinapostiwa kwenye akaunti moja.
Yeah, of course.
Okay, na labda wewe toka ulipoanza kazi yako ya muziki na mpaka sasa hapo ulipofikia, ni kipi ambacho unaona ni haujakiweza na kipi ambacho unaona wewe umeweza sana?
Changamoto ni nyingi sana. Niweza nikasema kwamba kuna vitu ambavyo mimi naviweza na wengine wanaona kwamba mimi sijaweza. Kwa of course mimi mwenyewe najua kwamba vile kila kitu naona kama vile naweza. Ya, ila wanadamu si unajua kila mtu ana sifa zake. So kuna wamoja ambao anakuona kwamba yule jamaa anaweza na mwingine anasema atoke apite kushoto.
Na labda kutokana na kazi yako ambayo unaofanya muziki, ni yapi mazuri ambayo unaona unajipatia kwenye kazi yako ya muziki ambayo yanakunufaisha kwa namna fulani?
Mazuri ambayo nayapata ni vile si unajua kazi ni kazi na kazi ni pale unapopokea mshahara, hela ndo kila kitu, ndo kifanya sisi wote tuko hapa. So sisi nikafanya kazi ambayo haina mshahara. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinanivutia sana kwenye kazi hii. So ni hivyo tu.
Hivi labda ikatokea siku meneja wako akakutenga kwenye kazi ukabaki mwenyewe, unaweza ukafight?
Yeah, naweza. Maana ni kitu mimi kwanza nimeanza bila management, kujituma peke yangu ya mpaka akaja akajitokeza yeye mwenyewe akanikubali. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu. Yeah, of course. Kwa hiyo akijikata, akisema kwamba amejiacha na mimi. Kwanza hiyo sidhani, maana ni nini? Management wangu ni mtu ambaye ananikubali sana. Kazi yangu nipo serious sana kazi yangu. So of course mimi sidhani kama inaweza ikatokea, maana ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana. Inaweza ikatokea ndio, sijui ya mbele. Ila hata akijikata mimi naweza nikajibeba hata peke yangu kufuatana na nini? Na mimi kidogo nimeshakuwa mwanamuziki ambaye niko sawa.
Hivi mpaka sasa ni msanii gani wa kike ambao wewe unasema gani huyu nikipata tu chance ya kupiga naye nyimbo nitaifight sana hapa kwetu?
Sijaona hata.
Hujaona? Wa kiume?
Wa kiume hawameshaenda mambele, watu ambao nilikuwa na wakubali. Sasa hivi sijaona mtu mwingine ambaye naweza nikafanya naye.
Waliobaki wote hapa sasa hivi unaona hakuna kabisa.
Yuko yule MP. Yani ni bora, yani kidogo, yani angalau huyu hapa. Yeah.
Ndo nani huyo angalau huyo, angalau huyo hapa ndo nani sasa tumfahamu sisi?
Yeah, ambaye naweza nikaangalia angalau kidogo, naweza nikafanya naye collab ni Nyago MN.
Nyago MN.
Yeah.
Ndo ambaye unaona ni MP, yani ambaye kidogo anakushawishi yani.
Kidogo ananishawishi, japokuwa namkubali sana kwenye kazi zake, lakini ambaye nataka kabisa kufuatana na watu ambao wameenda huko mambele, ambaye nilikuwa nataka nifanye nao kazi kabisa, wameshatangulia. Sasa hivi yani jicho ambalo naliangalia ni yeye tu.
Okay.
Yeah, of course.
Na labda wewe ni mtu wa namna gani ukiwa nyumbani au ukiwa tu ofisini, huo upoje? Na yani zile step zako ambazo huo unaishi, wewe ni mtu wa namna gani? Labda watu wakujue leo kwenye Moz kupitia Moz Public TV.
Yeah, cha kwanza nikiwa home ni huwaga ni mtu ambaye nipo simple sana, mtu wa kawaida. Of course nikiwa busy mtaani ni mtu tu Twende ofisini. Ofisini waga ni mtu ambaye niko serious na kazi yangu. Yeah.
Na labda ukiwa ofisini ni kitu gani ambacho huwa utakagi mtu akufanyie?
Fujo.
Hutaki fujo.
Yaani nataka heshima nilipokuwepo hapo pametulia, maana amenikuta nipo sehemu yangu ya kazi.
Lakini tunasikia studio ndio sehemu ya fujo kwa sababu vitu vinakorogwa korogwa nini mabiti manini. Ndio kelele imejaa huko.
Ya nikisema ofisini, ofisini kwangu ni pale ninapopigia zoezi mimi, zoezi yangu nikiwa naandaa muziki wangu, naandaa mambo yangu, niko na wenzangu kwenye kikao, tuna na kundi langu mimi, ndo masehemu yangu ofisini. Nikisema kwamba nipo sehemu ni kama vile nipo studio. Kweli kule ni sehemu ya vibe, kelele nyingi. So sisi nikahitaji ukimya pale na wakati pale ni studio. Unaona?
Hivi ukikuwa kwenye ukimya huwa unapata knowledge gani? Labda huwa una kitu gani ambacho unasikia kinakushawishi kufanya yani kwa ubora ukiwa upo na ukimya fulani?
Kwanza inanifanya niwaze vitu vizuri, afu inaniletea idea nyingi sana za kunifanya ni kile ninachokitengeneza ili kionekane kitu kizuri sana.
Yeah.
Kikali.
Kwani wewe unafanya nyimbo zako kwa misili gani? Za kuchangamsha au ni slow by slow?
Mimi na mixing, so nina sasa hivi na nyimbo nyingi sana mapiano za kuchangamsha. Of course niseme na nyimbo zote nazitumia. Za slow pia na change, so kama hivyo.
Sasa na labda ukiwa kwenye ile situation ya fujo fujo, wewe unajifunza kitu gani?
Ile sehemu za vibe vibe sana hivi.
Vibe la hatari.
Pale vile na penye pale unatoka idea. Kwa unaweza ukawa kuna sehemu kuna kelele, unaweza ukakuta ja hapa najifunza kitu fulani hivi. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajifunza pale. Yeah.
Sasa lakini wewe umedai hutaki kelele na wakati ikitokea sehemu ya kelele unapata idea.
Pia ningesema kitu kimoja tena ilipite nyuma.
Unaona?
Nikiwa tizi waga nafanya.
Ukiwa tizi ni nimekuelewa sana, nimekuelewa. Okay, ni vizuri. Na labda wewe kama wewe ushawahi kuwahi kuota kitu fulani kusema labda itatokea siku unakuwa msanii mkubwa, unakuja kuwa msanii maarufu hapa nyumbani?
Ndio ndoto yangu mimi kila siku waga na yani ipo akilini mpaka sasa hivi.
Na ni njia gani ambazo unawaza kutumia ili ufight na ufike mbele?
Focus tu.
Focus na kazi yako.
Yeah, na focus tu na kazi yangu, najua tu ipo siku nitatoboa.
Na unaweza ukawashauri vipi wasanii wengine ambao wanakuja bado ambao hawajasikika kwenye industry ya muziki?
Wao serious na kazi zao na wajitume sana na kile wanachokifanya. Ya, na wawaheshimu sana mabosi zao, maana najua bosi ndio kila kitu. Ukimkosea bosi wako heshima, basi ujue kwamba kazi hauna. Kwa ndio ushauri wangu tu wa maana kwao.
Okay, basi asante kwa kutujuza hayo. Labda tungetaka neno moja kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV na mashabiki zako.
Ya, mashabiki wa Traders Music pamoja na mashabiki wa Moz Public, au sio? Ya, mi kwa majina naitwa Chid 19, so naweza nikashukuru sana ndugu zanguni, tusubscribe, mtusaidie, support zenu ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo tunahitaji support zenu, subscribe, like, comment channel zetu zote hizi mbili, Moz Public na Traders Music. Asante sana.
Okay, naam, ulikuwa nami Mr. Official Lorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Naam, najua kwa siku ya leo ni mengi mazuri tumekwenda kukujuza, lakini tuishie hapo na bado tutazidi kuleta vitu vikali vikali. So ulikuwa nami, nyuma kamera yupo Mr. Director Boaz Tam.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.